Kijana ambaye anafahamika kwa jina la Mifumo huko mjini TikTok bana amemjia juu Mbarikiwa Mwakipesile na kusema hivi: huyu mzee mimi huwa simuelewagi kabisa, sijui ni mdadavuaji, mchambuzi ama ni mtu wa namna gani. Sasa kwa nini hamwelewi Mbarikiwa Mwakipesile? Kwa nini ameamua kumuita mchambuzi? Sikiliza kile ambacho amekizungumza kijana huyu kumuhusu Mbarikiwa Mwakipesile, yeye huwa hamuelewi kabisa. Sikia kile ambacho amekizungumza kijana huyu, kwa nini hamuelewi Mbarikiwa Mwakipesile.
Mimi naomba ndugu yangu niongee na huyu mnayemwita Mbarikiwa. Subiri nikwambie kitu. Mimi kwanza huyu mzee mimi simuelewagi. Ni mhubiri au mdadavuaji au msemaji au muongeleaji au mwelimishaji au ni mchungaji? Kwa sababu tunaomba tuulize. Kuna mambo mengine yanatakiwa tumuulize mtu. Kwa sababu alichokitamka Diamond sijaona ubaya wake. Diamond ametamka kitu ambacho ni kizuri tu kwamba yeye ndoto yake kubwa ni kuwa na nini, mtu mwenye pesa namba moja duniani. Jamani, si kila mmoja ana ndoto yake. Mbona watu mnataka mkuze mambo? Diamond amesema hiyo ni ndoto yake. Lakini naona watu mnataka mlete mambo ambayo sio. Mara wachungaji mnaacha kuhubiri neno, mnaanza kumwongelea Diamond. We Mbarikiwa, hubiri neno bwana. Hubiri neno, achana na mambo ya ajabu ajabu unayoongea. Mbona sio hatukuelewi?